Kwa upande wa Zuchu hali ni ile ile tu, kama baby kama hani. Yaani da, mambo ni tafarani kabisa. Hii familia imetuacha na bumbuazi kidogo bana. Zuchu si wa kutufanyia hivi pia. Tulitegemea angalau yeye atatufuta machozi, lakini amefuata nyayo za bebi wake. Though sio mbaya, lakini Okay, sawa bana, nikujuze tu kinachoendelea mpaka sasa hivi. Kama umepata nafasi ya kupita kwenye akaunti ya Instagram hii ni ya Zuchu, utaona watu wengi wakimlaumu sana kwamba kama kweli unampenda babake na Tiffah, yani Diamond Platnumz, mbona huwezi hata kuwawishi hawa watoto kwenye siku yao muhimu ya kuzaliwa? Unajua ni kwa nini? Kuna vitu vingi nimegundua watu tunaenda navyo kwa mazoea. Kwa mfano, Zuchu ni mtu ambaye kila birthday ya Tiffah Dangote, Nillan, kama ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya, yeye pia amekuwa akifanya hivyo hivyo. Lakini kuna utofauti mkubwa sasa hivi. Kwa nini watu wanamlaumu Zuchu? Kwa sababu moja tu, Diamond Platnumz this time around kwenye birthday party, yani kwenye hii siku ya kuzaliwa ya Tiffah, not birthday party, yani kwenye birthday siku hii ya kuzaliwa ya Tiffah, yeye hajafanya lolote, si kuposti, si kuzungumza lolote, ni kama hajui hata kinachoendelea, kama vile tu ambavyo alifanya kwa Hamisa Mobetto kwa Dylan mwaka jana. So Zuchu mwaka jana wakati Diamond Platnumz amemposti Tiffah na kumwandikia vitu vingi sana, yeye pia alikuwepo pale na aliandika vitu vingi akimtakia kila laheri kama mtoto wake pia, kwa sababu hili ndio penzi ambalo sisi tumeambiwa linaendelea mpaka sasa hivi. So nafikiri kwa sababu pia watu wengi wana wish kumuona Zuchu akiolewa na bwana Diamond Platnumz, so wanafikiri mapenzi yake kwa watoto yako wapi? Nikipita na jumbe moja ya huyu ni mdau, yeye anasema kama mwanzo tu uko hivi hutoweza kutulelea watoto wetu, huwezi kuwa mama wa kambo. Moja kati ya jambo ambalo mpaka sasa hivi watu wengi tunaliamini ni kwamba you never know, kwa sababu kuoa ni kuoa tu. Diamond Platnumz huenda mwanamke ambaye atamuoa na kuishi naye ni huyu huyu Zuchu, ambaye watu wengi pia wamekuwa wakiona kama ni drama fulani hivi zinaendelea since Diamond Platnumz aliweke wazi kwamba yeye na Zuchu wana mahusiano. Mara kadhaa huyu mzee baba amekuwa akielezea kwamba mwaka huu naoa, na wengi tunaamini anayekwenda kuolewa ni Zuhura, mtoto wake na Bi Khadija. Je, kwa kushindwa kuwa karibu na watoto za Diamond Platnumz anaweza kuwa wife material? Hili ndio jambo ambalo watu wengi linawaletea ukakasi mpaka sasa hivi. Ndio maana nimekujuza pia, kama umeona kwenye mitandao watu wengi wakisema maza wa kambo wa mchongo, basi sababu kubwa ni hii hapa. Diamond Platnumz this time around hajafanya lolote kwenye birthday ya mtoto wake Tiffah, lakini kubwa zaidi Zuchu kama mama mdogo, mama wa kambo, hakuna ambalo amelifanya mpaka sasa hivi. Dunia ina mambo mengi mtazamaji. So kwako ewe ambaye pia unajiuliza eti kwa nini Zuchu anaandamwa, hii ndiyo sababu kubwa watu wengi wakijiuliza. Kwa upande wangu labda nijaribu kidogo at least, japo sipendi hivyo kuwa na side yoyote. I think kwa upande wa Zuchu itakuwa ni sahihi pia kwa kufuata kile ambacho baba wa familia anakitaka. Maybe Zuchu pia anaelewa sababu kubwa ya Diamond Platnumz kususia siku hii muhimu ya Tiffah kuzaliwa, kwa maana ya kuto kufanya chochote, anaelewa what is going on. Lakini mbili, inawezekana pia Zuchu kama Zuchu, kwa yeye, kwa maamuzi yake binafsi, asifanye tu kwa mapenzi yake kwamba sio lazima sana, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi leo tunavyozungumza hata dada yake Diamond Platnumz Esma Masauti tumemzoea, wanamuitaga Wifi Yuda Makiherehere, hajazungumza lolote. So why Zuchu aweze kuzungumza lolote? Bi mkubwa tu nimeona Mama Dangote naye kaposti, ila kama kinafiki fulani tu hivi, yani sio lile mudi ambalo tumelizoea kwenye hii familia bana. Hem, tuacheni bana, jua hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Unaweza pia kuniandikia sasa hivi ujumbe na ukaniambia pia kama kulikuwa kuna sababu yoyote ya Zuchu kuandika ujumbe ama kumposti Tiffah ama kuzungumza lolote kwenye hii siku muhimu ya kuzaliwa ya Tiffah Dangote. Unafahamu ni kwa nini watu wanalalamika sana siku hizi wasipoona baba mama umezungumza chochote? Ni kwa sababu hizi siku huwa hazijirudii kwa mwaka, yani ikipita ni ile shwa, tukutane mwakani. Kwa hivyo labda tutoe time kwa sababu bado wiki ipo, tunaendelea kusubiri kutakuwa kuna jambo lolote linaandaliwa, then tutaenjoy nalo. Wengine wanasema Simba aliona Haita trend kwa kuwa kulikuwa ni Simba Day, ila atatufurahisha, atatufurahisha. Eti Zuchu, tufute machozi basi bana we, hili Hot Chamber bila mbananga. Mimi naitwa Samba, sema unaenjoy kuitazamia kutokea viunga vipi, itakuwa inapendeza na kusaundi poa ile kinoma noma. Na mimi na sign out mida hapa na meza mate maji, naona Hot Chamber wananishika shati, time yangu iko out kabisa. Nikirudi mimi nitakuwa na story nyingi mobu za kuzungumza zaidi. Huyo ni Zuchu na hivi ndivyo alivyoamua kutufurahisha siku hapa ya leo. See you next time and until we meet again.